Politicians are out to win election. Politicians are there today and they are not there tomorrow. Wanasiasa wapo leo kwenye hizo nafasi na kesho hawapo. Ninyi mtakuwepo kwa sababu ya taaluma zenu. Simameni, stand up. Stand for our country. Nchi yetu ni watoto wenu. Nchi yetu ni wajukuu wenu. Nchi yetu ni mama mdogo, mama mkubwa, shangazi. Wanadamu wote ni ndugu. Narudia tena, wanadamu wote ni ndugu. We are all from the same family. Pengine kwa sababu ya muda mwingi umepita tunasahau, lakini asili yetu wote ni kutoka kwa Adam na Eva. Sisi wanadamu wote ni ndugu. Akitekwa mama itakuuma sana. Akitekwa dada itakuuma sana. Akitekwa mwanao itakuuma sana. Leo haikuumi kwa sababu unahisi hao si ndugu zako. Sisi sote ni ndugu. Na watekaji wamefika mahali ambapo wana ujasiri. Nikamsikiliza mkurugenzi wa Jamii Forum Mero anasikika anasema kwamba yeye alipigiwa simu akaambiwa na mtu, bwana, tutakuteka, tutakuua na Watanzania watakulilia kwa siku 3 afu baadaye watasahau. Yaani mtekaji ana ujasiri wa kukupigia simu na kukwambia bwana, tutakuchukua alafu Watanzania watalia siku 3 watakusahau. Anakupigia simu. Ndugu zangu, we must wake up. Huu utekaji tunauresist kwa nguvu zote. Mimi binafsi nauresist leo, kesho, wiki ijayo. No, it can't happen in our country. Jambo hili lazima likataliwe. Hatukuliona kule nyuma. Hii ni dharau iliyopindukia kwa mtekaji kukupigia simu na kukutisha. Leo watu wengi wamekimbia nchi. Mwana mapinduzi askofu wetu hayupo, wamekimbia. Sikiza nikwambie, kina Mwakipesile wamekimbia, wengi wamekimbia, wako nje, wengine siwezi kuwataja kwa sababu ya hadhi zao. Maaskofu wa madhehebu makubwa kabisa wamekimbia nchi kwa sababu tu ya kusema sema. Sikiza niwaambie, at least mimi ni kiongozi wa taasisi. Unapokuwa kiongozi, watu wote hawawezi kukubaliana na wewe. Hata kwenye taasisi zetu za kimungu kabisa, ni kanisani au ni msikitini, si watu wote watakubaliana na wewe, na pamoja na kwamba ni waumini wako, wa kukusema sema wapo. Wengine watakusema kwa sababu za uongo, zitakuuma. Kama kiongozi lazima uwe na courage ya kumeza hayo maneno. Ukiwaua wote utamtawala nani? Ukiwateka wote utamtawala nani? Itakuwaje baada ya hapo? Unaweza kuwateka ukashinda uchaguzi. Baada ya kushinda uchaguzi, kila uliyemteka ana mdogo wake, ana mjomba wake, ana shangazi yake, ana kaka yake, ana ndugu yake. Baadaye nchi itakuwa kwenye uchungu ambayo itakuwa ni ngumu sana kuiganga. Amkeni.